Ibona taarifa katika mitandao ya kijamii ikimuhusianisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Bwana Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wamejiwa juu na mashabiki mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwa sababu saizi nchi ipo katika swala zima au watu wengi wapo katika swala zima la kumtetea yule binti ambaye alifanyiwa ukatili na wanaume zaidi ya watano. Kwa hiyo watu wengi sana wametoa sauti yao, lakini pia hata wasanii mbalimbali wametoa sauti kusema kwamba hicho kitendo hakistahili. Tunakumbuka kwamba last week au month ilitokea situation ya kuwa binti yule ambaye aliingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia na kubakwa na baadhi ya watu watano. Lakini pia serikali imefanya vizuri na jeshi la polisi imeweza kuwakamata baadhi ya watu wanne, na jana siku ya tarehe 19 waliofikishwa kizimbani, ingawa waliweza kukataa shauku yao au waliweza kukataa hukumu yao kusema kwamba wale waliokuwa kwenye video sio wenyewe bali ni video ambayo imeeditiwa. Kwa hiyo wasanii wengi mbalimbali kama vile wakina Maua Sama, wasanii wengi sana wa kike wameweza kutoa sauti, wameweza kupiga kelele, kama wakina Shilole pia wameweza kupiga kelele kusema kwamba serikali tunaomba itende haki dhidi ya watu ambao wamekamatwa, tuone kabisa wakihukumiwa na hivi vitendo vikisitishwa. Lakini imekuwa tofauti kwa wasanii wakubwa kama icon ya Tanzania, yani kama Mboni pia ya Tanzania, kama Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kutojihusisha na masuala mazima yoyote yale, kusema neno lolote lile kutokana na hiyo hali ambayo imetokea. Diamond Platnumz amekaa kimya, Alikiba pia amekaa kimya toka kesi ilipoanza mpaka sasa ilipofikia. Kwa hiyo ni story ambayo imewaumiza watu kidogo kwa mtazamo, lakini pia wanatakiwa wasanii wa Bongo pia wajifunze kwa wasanii wengine wa Nigeria. Mfano mzuri Nigeria, mfano mzuri akina Burna Boy, tunaona baadhi ya wananchi wakiandamana kama wanaidai serikali kitu ambacho kina impact au kina faida nzuri katika nchi, basi nao kina Burna Boy wanahusika katika masuala mazima ya maandamano. Lakini imekuwa tofauti kwa wasanii baadhi ya wasanii ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania, tofauti kabisa, yani hawajahusishi na masuala mazima ya kiharakati, yani zile social problem, matatizo ya kijamii hawajihusishi kabisa, wanafanya mambo yao. Tumeona kwa mwanadada Zuchu aliweza kuguswa kwa sababu sijui ni mwanamke ndio maana akaamua kuguswa, lakini ni moyo tu, sio kusema mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo ni moyo tu, mwanadada Zuchu aliamua kuposti na kuitaka serikali iweze kulivalia njuga ile swala, ili wale ambao wanahusika katika hicho kesi waweze kupata hukumu, ili vitendo hivyo viweze kuwa mwisho. Lakini kwa wasanii wakubwa kama hawa wa kiume Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba, mpaka sasa wamekaa kimya, hawajaongea neno lolote lile kuhusiana na huyo binti haziifu. Nchi ya Tanzania ipo sawa kabisa kwenye hayo masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri Diamond Platnumz tungemsikia angesema, lakini pia ingekuwa vizuri hata Alikiba pia angesema. Tunajua kuna kitu pale angechangia. Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Zaidi kukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza basi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini kudondosha alama ya kucomment. Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.